Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nachukua fursa hii kuelezea ufupi kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuhusu saumu ya Ramadhan. Tutekana tujue kwamba saumu ya Ramadhan yaanza wakati wa alfajiri, yani kuswalia swala alfajiri ikiwa bado dakika takriban 15, hapo ndo inaanza saumu ya Ramadhani. Yani ikifika hapo ndo tunaanza saumu ya Ramadhani na inaisha wakati wa magharibi, yani jua likizama ndio mwisho wa saumu ya Ramadhani. Hapa katikati itakuwa huruhusiwi kula, kunywa, wala kustarehe na mkeo, wala kufanya mambo ya madhambi na ya kuchukiza katika dini. Na tujue kwamba mpaka saumu iweze kutimia yatakikana mwanzo mtu atie nia. Nia yenyewe hutiwa usiku, utanuia kimoyo ama na ukitamka kwa ulimi ni bora zaidi, kwamba insha Allah kesho mimi nitainuka na saumu. Ukiwa utatamka kwa lugha ya Kiarabu ni sunna na utapata thawabu zaidi ukisema nawaitu soma ghadin an ada min yomi shahri Ramadhan hadhihi sana faradhan alayya lillahi ta'ala. Ukisema hivyo walhamdulillah rabbil alamin, basi utakuwa umetia nia kwa ulimi na pia utapata thawabu zaidi. Naam, kuna zitu tutunge katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa katika mtana wake, kwa sababu tukizifanya huwa zinavunja saumu. Ikiweko ya kwanza, kula kwa kusudi. Unapokula kwa kusudi, hata kama ni kidogo, lakini umekusudia kula, basi saumu itaharibika. Pamoja na kunywa kusudi, labda kama umesahau, basi atakayesahau, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema yule ambaye kwamba atasahau akala ama akanywa, basi saumu yake iko pale pale. Ama ukala ukijua kwamba ni usiku kumbe ni asubuhi, umekula ukijua ni usiku kumbe ni asubuhi, hiyo hatuiti kusahau. Hii ni kwamba uliona ni usiku kumbe ni asubuhi, basi hapo utakoma kula na siku hiyo hutoendelea kula na ile siku utailipiza. Ama umekula ukiona ni magharibi kumbe bado magharibi, pia utazuia hutokula tena, alafu magharibi ikifika utafungua mwadhini, kisha ile siku utailipa. Tunaita imsak halafu iftar. Na baada ya hapo, kwa hiyo kula na kunywa kwa kusudi, hizi vitu hutangua saumu. Na pia kulala na mkeo, unapolala na mkeo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na umefunga, itatangua saumu na utalipa siku 60, utafunga siku 60 mfululizo, ama ulishe maskini 60, ama na kulisha maskini 60, kila maskini ana nusu takriban. Na pia lingine ambapo kwamba pia waweza kulifanya ni kuhatahur mtumwa. Hizi ni zibaba zizito na dhambi zake ni kubwa. Mtu kulala na mke wake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani asijaribu kufanya hivyo, kwa sababu ni jambo kubwa sana na ni dhambi kubwa sana, na kafara yake ni mzito sana, ni kufunga siku 60 mfululizo, ama kulisha maskini 60, ama kuwatahuri mtumwa. Pia tujue kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yatakana ujitahidi kusingie kitu katika jof. Jof tunaita alimentary canal huku ndani, yani usiingize maji, usiingize vijiti, usiingize vitu vyovyote visingie. Kwa hiyo jizilie usiingize vitu katika jof. Na pia kujitapisha kwa kusudi, ima kwa kujiweka vidole, ama kusema maneno kukirihisha, ama kuangalia picha za kukirisha mpaka ukatapika, itakuwa umeharibu saumu. Pamoja na pia vitu ambavyo kwamba vinaharibu saumu ninapokusudia kuwa nataka kuvunja saumu. Ukisema kuanzia sasa sitaki tena kufunga, basi ile saumu itakuwa imevundika. Ama vitu ambavyo kwamba vinatoa thawabu ya saumu ni kusema urongo na kusengenya na kutofanya ibada nyingine. Hizi zinakosesha thawabu ile saumu yako, pamoja na kutia chocha na fitina. Kwa hiyo tujitahidini tuweze kufunga kwa vizuri, tufungue kwa vizuri, tupate thawabu. Na baada ya kuwa tunataka kufungua mwadhini, tukisoma dua zake pamoja na adhkari zake na kuswali tarawehe, basi Ramadhani itakuwa mzuri. Huu ni ufupisho kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nawatakia muda mwema, nawatakia Ramadhan karim na saum makbul. Na kama kuna kitu nimekosea, naona ni binadamu, na kama nimepata basi ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.